Katika soko letu hili la Bonanza, hili kwanza ni soko kuu la mboga mboga na matunda katika jiji hili la Dodoma. Lakini sasa muda kuwa soko hili ni la mboga mboga na matunda, lakini katika hili soko la mboga mboga na matunda hivyo vitu havipo. Na katika moja ya jiji ni kuboresha masoko, kwa sababu watu watakuja katika jiji hili, kwa sababu si jiji, watakuja kutembea na watakuja kuona hili soko, watakuja kuona hili soko. Lakini sasa vitu vyote hivi havipo. Hasa hivi ninavyoongea mimi na wewe hivi, mdoko ni soko la mboga mboga na matunda, hivyo vitu havipo, vinapatikana Sabasaba, ambalo Sabasaba haiko kwenye listi ya soko. Soko ambalo linajulikana katika listi ni soko hili la Bonanza. Lakini sisi watu wa Bonanza tunapata tabu, tunaumia, wafanyabiashara hawapo, wanakimbilia Sabasaba. Tunajilaumu kila siku sisi hapa tunaumia. Sisi wajasiriamali wadogo wadogo, mimi na familia hapa ya watu watatu. Lakini sasa biashara yangu ni ndogo kama unavyoona, nauza ndizi hivi. Je, wateja hawapo? Na ndizi kama unaona imekauka hii, ina wiki sasa hivi. Wateja hawapo, wanakwenda Sabasaba.
Lakini unazungumziaje uongozi wako hapa?
Sasa kwa kweli uongozi wa hapa, kwanza kulikuwa na uongozi wa zamani na uongozi wa sasa. Kwa kweli nashukuru Mungu, uongozi mpya uko vizuri, unaendesha soko vizuri na mambo mengi wameboresha. Na kama unaona hapa, unaweza ukamulika hii sehemu ilikuwa ni ya wafanyabiashara, walikuwa mboga mboga na viazi. Viongozi hao wapi wameboresha, wakasema kwamba hii sehemu ibaki wazi kwa ajili ya mboga mboga na matunda yaje yashushiwe kwenye soko hili, kwa sababu ni soko la mboga mboga na matunda. Wakawa wamesafisha, wakawa wamehamisha watu, wakawa wamehamisha tukaweka. Tunaomba Mheshimiwa Rais tutengenezee soko la Bonanza, tunaomba hivyo kwa sababu bado liko chini sana. Kama ukitazama, ukimulika, meza ziko wazi sana. Ukitazama meza nyingi bado ziko wazi. Sasa lakini sisi tunaomba kwamba hizi meza zitajaaje hali ya kuwa wafanyabiashara hawapo.